Kipindi hiki kinaletwa kwenu kwa udhamini wa Okadeco.
Come te po' capì chi te vo' bene? Si tu le parle miezo americano, quanno se fa l'ammore sotto 'a luna, comme te vene 'ncapa 'e di' I love you. Papà l'americano, papà l'americano, americano, papà l'americano.
Uhali gani mtazamaji wa kipindi cha Ongea na PSPTB? Ni siku nyingine tena Ongea na PSPTB ipo hewani muda na wakati kama huu. Kumbuka kila siku ya Jumatatu saa 3:30. Shamim Ali ndio jina langu kukuletea kipindi hiki ambacho ni cha ununuzi na ugavi, kipindi bora, kipindi pendwa Tanzania. Kwa wale wote ambao mnapenda kudhamini kipindi chetu, namba zetu ziko hapo chini, na pia kwa wale ambao mnakuwa mna maoni na ushauri, tunaomba kama swala ni dogo tupigie simu, lakini kama swala ni refu, nataka maelezo kwa undani na undani zaidi, tumia ongea@psptb.go.tz. Tutakupata kwa uzuri na tutakujibu vile ambavyo unastahili kujibiwa. Kumbuka kukaa hapa tunapendeza, tunakaa tunajiachia kiasi kama hiki. Ni udhamini mkubwa wa Orcadeco. Naona furniture za nguvu ni Orcadeco. Unataka kudhamini kweli? Tupige simu, tutakuja kwako ulipo, utadhamini, tutapata mileage kupitia Ongea na PSPTB, kipindi pendwa. Basi kwa siku ya leo nataka kuzungumza mengi mengi sana katika Ongea na PSPTB. Nina wageni katika studio zetu. Naye mkurugenzi wa mafunzo bodi ya PSPTB Godfrey Mbaji, karibu sana.
Asante sana.
Pamoja naye nipo na mtaalam mratibu mkuu wa mambo ya taaluma na mambo ya mtaala, si mwingine ni Jeremia, yeye anapenda kujiita Jeremiah Haule. Karibu sana.
Asante sana.
Basi nataka tusikie mawili matatu unataka kutuambia, kwa sababu kila siku tumekaa kuangalia vipindi vilivyopita, wakawa wanazungumzia kwamba kuna mtaala mpya umeanzishwa na bodi ambao tofauti na ule mtaala wa mwanzo, na kwa sasa hivi utaanza kufanyiwa majaribio kwa mara ya kwanza mwezi Novemba 2016. Nipate mtaalam mratibu wa mambo ya mtaala Jeremiah Haule, hebu ambie watazamaji kwa nini mtaala mpya na sio ule wa zamani? Ni nini kimewasukuma PSPTB mkaanzisha huu mtaala mpya? Karibu sana.
Asante sana. Ni kweli kwamba kuanzia mwezi wa 11 mwaka wa 2016 Bodi ya Ugavi na Ununuzi imezindua mtaala mpya wa fani hii ya ugavi na ununuzi kama bodi. Kwa hiyo mtaala huu kwa mara ya kwanza ndio tunaanza kuwatahini wataalamu wetu wa ununuzi na ugavi mwezi wa 11 ndio mtaala unaanza rasmi. Na bodi tukiwa tunabadili huu mtaala kila baada ya miaka 5. Ni utaratibu ambao uko, utaungana nami ndugu mtangazaji kwamba taaluma yoyote lazima muwe na kama ni wanataaluma lazima muwe na mtaala ambao ni live. Sasa kuwa na mitaala live kunaendana na mambo mengi sana ambayo yanasukuma kubadili huo mtaala. Kwa kila baada ya miaka 5 tunabadili mitaala kutokana hasa kwanza, msukumo wa kwanza ambao unatusukuma lazima tubadili mitaala ni kwamba ile uhitaji wa kisoko, kwamba soko linabadilika. Kama soko linabadilika na nyinyi lazima mbadilike. Lakini pili, itakumbuka kwamba huwa kila baada ya muda wakati mwingine hata taratibu zetu za manunuzi zinabadilika. Utakumbuka kwamba kwa mwaka huu sheria ya manunuzi nayo ndio hiyo inabadilika. Kwa hiyo nyinyi msipobadilika, kwa maana ya kuendana na ule utaalamu lazima
Kwa hiyo mnaangalia fursa. Hebu nirudi kwa mkurugenzi wa mafunzo. Hebu tuambie huo mtaala mliobadilisha ni nini ambacho kimechangia pamoja na hicho alichozungumza Jeremiah Haule?
Ya, asante mtangazaji. Kwa kuongezea alichokizungumza mwenzangu Bwana Jeremiah ni kwamba mtaala huu mpya umebadilishwa pamoja na mambo mengine uendane na viwango vya kimataifa. Ndio maana mtaala huu mpya umepimwa na International Federation for Purchasing and Supply Management ya Uingereza na kuona kwamba ni mtaala ambao unaweza ukafaa kutahiniwa sio tu Tanzania bali hata kimataifa. Kwa hiyo tumeuandaa pamoja na mambo mengine Kuchukua soko la kiajira lakini pia la kiujuzi katika mustakabali mzima wa Afrika Mashariki, lakini pia na dunia kwa ujumla.
Najua mnapobadilisha mtaala mnakuwa pia kila siku nasikia kuna mitihani ya bodi. Na nimepata simu nyingi sana kutoka kwa watazamaji wa Ongea na PSPTB, wanasema hem, tuunganishe na mkurugenzi atuambie hii mitihani ya bodi na sifa zipi mimi natakiwa kujiunga mtihani wa bodi na kuna ngazi zipi? Kuna watu wanakuwa wana diploma, wengine wana certificate, wengine wamemaliza kidato cha nne tu. Hebu ambie watazamaji, wadau wetu, akitaka kufanya mitihani yetu ya bodi, sifa zipi na ataanzia wapi?
Asante mtangazaji, ni kweli mtaala unapoanzishwa tuna aim kutesti watu kwenye mitihani, na mitihani ya bodi ina ngazi mbalimbali. Kwa mfano watu wote wanaotoka vyuoni wamemaliza certificate, wamemaliza diploma, wamemaliza bachelors, wanatakiwa kuja kufanya mitihani ya bodi. Na kwa mfano watu tukianzia juu, kwa mfano watu wote wanaosoma shahada za kwanza za ununuzi na ugavi wanapokuja bodi, wale wote huwa wanaanzia ngazi ya 4 ya taaluma, tunaita professional stage 4. Na baada ya kumaliza hiyo professional stage 4, akifaulu anatakiwa kwenda professional stage 5, akifaulu anatakiwa aende kufanya utafiti, ambapo huo utafiti anapewa supervisor wa kumguide, anatengeneza proposal ambayo anaileta bodi na inasahihishwa na wasahihishaji wa nje kabisa ya bodi. Baada ya pale anaandika andiko lake na anakuja kulidefend, kulilinda mbele ya panel ya wataalamu waliobobea ili kuona kwamba huyu mtu kweli amekidhi viwango. Lakini pia tuna ngazi za chini, kwa mfano professional stage 1, wale wote ambao wanakuwa wamemaliza shahada zingine, kwa mfano ya masoko, shahada ya uhasibu, shahada ya uhandisi, wanaruhusiwa pia kuja kufanya mitihani ya bodi, lakini wao wataanzia professional stage 1. Lakini pamoja na kwamba wanaanzia professional stage 1, yale masomo ambayo sio core, kwa sababu mitihani ya bodi na masomo core, yale masomo yote ambayo hayahusiki na ununuzi na ugavi moja kwa moja au logistics na vitu kama hivyo au maadili, tunaruhusiwa kuwapa vitu wanaita exemption. Tunawaruhusu kuwasamehe hayo masomo, hawaji tena kuyafanya. Ila somo lolote linalohusiana na ununuzi na ugavi, hata kama mtu ameanza kulisoma chekechea, akija bodi lazima atalifanya. Kwa hiyo kama ameanzia professional stage 1, atakuwa anapanda ngazi moja hadi nyingine kulingana na ufaulu wake, kwa sababu sifa ya kuingia professional stage 2 itategemeana amefaulu professional stage 1. Sifa ya kwenda professional stage 3 itategemeana na ufaulu wake wa professional stage 2 na kuendelea. Pia tuna ngazi ya foundation. Foundation tunachukua watu waliomaliza diploma, watu waliomaliza diploma za masoko, waliomaliza diploma ya uhasibu, wanakuja wanaanzia foundation. Lakini kama mtu amesoma diploma ya ununuzi na ugavi, huyo anaenda kuungana na wale waliomaliza shahada isiyokuwa ya ununuzi na ugavi kwenda kuanzia professional stage 1, kwa sababu huyu mtu anakuwa na mambo mengi anayoyajua ya ununuzi na ugavi. Lakini foundation pia tumeweka room, tumeweka nafasi kwa vijana wanaomaliza kidato cha sita ambao unakuta hana labda hataki kwenda kusoma diploma moja kwa moja vyuoni, labda na principal pass moja na subsidiary, wanaweza wakaja pia kwenye bodi wakafanya mitihani ya foundation 1, akaanzia foundation 1, akifaulu anaenda 2, anaenda mpaka professional stage 1 mpaka akamaliza PSP. Hizo ndizo ngazi mbalimbali za mitihani ya bodi.
Haule, una lolote la kuongezea katika hizo ngazi?
Katika hizo ngazi naweza nikaongezea kitu kimoja tu kwamba kwa namna ile ya kutoka kwamba mtu akifanya hiyo basic 1 na 2 atakuwa ameshamaliza na atapata cheti, na akimaliza foundation 1 na 2 napo anaweza kupata cheti. Sasa hii ni faida pia kwa hao watu ambao wamemaliza katika hizo ngazi husika, kwa sababu akishamaliza ile ngazi husika tayari anaweza kutambulika na mifumo ya kiajira, kwa anaweza kaajirika. Kwa hiyo kwa watazamaji wetu wanaweza kutumia hiyo fursa pia baada ya kupitia pia vyuoni, wakapitia kwenye bodi yao ya kitaalamu wakafanya hiyo mitihani, akapata cheti chake na akaweza akakitumia katika fursa zingine.
Jamani, bodi inawakaribisha kutoka huko vyuoni, pite bodi PSPTB, mtapata kama Jeremiah Haule anavyoeleza. Huyu ndio mtaalamu mratibu wa mtaala. Nirudi kwako mratibu.
Ndio.
Mtaala mpya mlivyobadilisha, lazima kuna ngazi kutoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine. Labda hapo mmechanganuaje kutokana na mambo ya masomo, akitoka ngazi kwenda hii, masomo yamekuwaje hapo?
Asante ndugu mtangazaji. Mtaala mpya kwanza umegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza tunasema mtaala wetu wa kwanza kabisa, mtu anayeanza ngazi ya chini ya basic na foundation, kwamba tunasema technician syllabus.
Alafu kwa upande wa pili imegawanyika tunaita professional syllabus. Sasa kwa upande wa hii technician syllabus tunataka tuwajenge umahiri au watu wa kada ya kati ya chini huku. Kwa hiyo kwa hapo tunachukua kama alivyosema mkurugenzi kwamba tunachukua hao form 4 waliofaulu masomo zaidi ya manne na kuendelea, na hao wa form 6 aliyopata pass na subsidiary. Lakini kwa masomo katika ngazi hizi haijatofautiana sana na mtaala uliopita, ila yameongezewa vitu kidogo, hasa kwa maana ile malengo mahususi yameongezeka ukiangalia kimtaala kitaalamu zaidi, lakini kwa masomo inalandana kabisa na ule mtaala ambao umepita muda wake.
Mkurugenzi, una kipi cha kuongezea alichosema Jeremiah?
Katika suala hilo la kutoka ngazi moja kwenda nyingine, ukiangalia mtaala huu mpya, kitu ambacho tumekiongezea kwa upande wa technician syllabus ni kwamba tumeweza kuongeza masomo ya ujasiriamali ili hawa vijana wetu waanze kupata ule ujuzi wakiwa chini kadri wanavyopanda juu, kwa sababu sasa hivi mtazamo wa serikali ni kwamba watu waweze kujiajiri wenyewe, sio tena ule mtazamo wa kizamani kwamba mtu kila anayeenda kusoma vyuo anayepata vyeti lazima aende kuajiriwa. Kwa hiyo tumeongeza sana dozi ya ujasiriamali
ili mtu aweze kuuzika.
Yeah.
Na siku hizi pia kwenye huu mtaala mpya kuna neno mnalizungumza, eh? Pass one, keep one. Pass one, keep. Nikutana na watu wa PSPTB wanazungumza mpaka kwenye korido zao. Pass one, keep one ndio nini hicho? Tupate mapumziko mafupi upate kunywa maji na matangazo mawili matatu, nitarudi mkurugenzi na Jeremiah Haule watuambie hii dhamira yao ya pass one, keep one wanamaanisha nini? Karibu.
PSPTB inapenda kuwajulisha wanataaluma waliosajiliwa kuwa msimu wa kulipa ada za wanachama umeanza mwezi Julai mwaka 2016. Tafadhali lipia ada yako kwa wakati kupitia akaunti zifuatazo: NBC akaunti namba 011103017252, NMB akaunti namba 2013500374.
Mtazamaji, kama ndo unaangalia televisheni yako umefungua sasa hivi, kipindi kilichopo hewani ni Ongea na PSPTB. Leo nipo na mratibu mkuu wa mtaala kutoka PSPTB Bwana Jeremiah Haule akiwa na mkurugenzi wa mafunzo Godfred Mbanyi. Wanazungumzia mambo mengi sana ya kuhusu mtaala mpya. Tulipokuwa tunaenda break kidogo, tulikwambia kuna msemo fulani au wanaita nadharia ya pass one keep one. Hem, tuje kwa mkurugenzi, hem tuambie hiyo pass one keep one ni nini na faida zake ni zipi?
Asante ndugu mtangazaji. Nadharia ya pass one keep one ni kwa Kiingereza wanasema ni best practice ya bodi mbalimbali za kitaaluma duniani, kwamba katika mitihani ya kitaaluma unapofaulu somo lolote tayari umelielewa, huo ujuzi umeshakuwa nao, kwa hiyo hakuna haja ya kukufutia somo hilo hata kama mengine umefeli. Kwa hiyo unaona kwamba inaenda kukinzana na ile nadharia iliyokuwa kwenye mtaala uliopita kwamba ili masomo uliyofaulu yaweze kuwa recorded, kulikuwa na utaratibu kwamba lazima uwe umefaulu zaidi ya kuanzia 50%. Kwa kama masomo umefanya manne, ili yawe recorded ulikuwa unapaswa kufaulu angalau kuanzia mawili kwenda juu. Ukifeli matatu kwa faulu moja, hata kama umepata A, masomo yote yalikuwa yanafutwa. Kwa hiyo utakapokuja kufanya mitihani ya marudio unarudia stage upya. Kwa hiyo baada ya kufanya tathmini na survey zilizofanyika na kuangalia best practice ya bodi zingine, kwa mfano kama CIPS ya UK, ikaonekana kwamba kila somo unalofaulu lazima lirekodiwe. Kwa hiyo pass one keep one ni nadharia ambayo kwamba somo lolote lile utakalokuwa umefaulu, hata kama mengine yote umefeli, halitapotea, litatunzwa. Utakapokuja kurudia masomo kwenye hiyo stage, lile hutalifanya, utafanya yale mengine uliyofeli, lile lenyewe litakuwa linakusubiri ili kuungana na mengine ambayo utafaulu baadaye.
Na utunzaji wake unatunzwa kwa muda gani?
Sasa hasara yake ni kwamba Nadharia ya pass one keep one ina time limit. Utatakiwa uje ufanye mitihani ya marudio kwa yale masomo uliyofeli katika session tatu zinazofuatana za mitihani ya bodi. Kwa hiyo baada ya hizo session tatu zinazofuatana zikiisha, kama utakuwa hujaclear ile stage, inafutwa yote, unaanza upya. Kinyume na zamani kwamba kwa sababu tulikuwa tunafuta stage nzima, tulikuwa na vitu tunaviita credit transfers. Kwa mfano, kwa mtaala huu credit transfers zinakufa natural death. Kwa hiyo itakuwa na faida kubwa sana kwa watahiniwa wetu, lakini pia inawapa changamoto kuhakikisha kwamba masomo yale ambayo unakuwa hujafaulu unatakiwa kuyaclear katika session zinazofuatana tatu. Kinyume cha hapo, stage nzima inafutwa, unarudia upya yote kwa pamoja.
Mratibu, unasemaje na wewe kwenye suala hili?
Asante sana mtangazaji. Ni kweli kama alivyosema mkurugenzi kwamba nadharia hii ya Keep One inaendana kabisa sambamba na mantiki ya kimtaala, kwa sababu mtaala huu umedesainiwa kwa maana ya competence based curriculum, kwa maana kwamba ya kumpima mtu kwenye umahiri. Hasa umahiri unapima kwamba kile kitu tayari kama umeshakifanya na ukawa kingine umekifeli, basi lazima kitunzwe.
Unadhani unawasaidia au?
Nadhani utawasaidia sana, na natoa wito kwa kama watazamaji wanatusikiliza, hasa wenye taalamu wenye fani ya ugavi na ununuzi, waje PSPTB wajisajili na mitihani, na kujisajili na mitihani kwamba asihofie kuhusu mtaala uliopita, kwamba nikifaulu tu somo moja matatu nikafeli, sehemu yote itafutwa. Kwa saizi hiyo nadharia imetoweka kabisa. Kwa hiyo yeye akifaulu hata moja, muda unaofuata, mtihani unaofuata, basi atafanya yale masomo ambayo yamebaki, lakini wakati huo somo hili tayari tumeshamuhifadhia. Kwa hiyo ina faida kubwa sana kwa watahiniwa katika mitihani hii inayokuja. Lakini pia niwakumbushe kitu kimoja kwamba katika pia mtaala huu, maana tukumbushe kwamba mitihani yetu haijabadilika. Tunafanya mara mbili kwa mwaka, kwa maana kwamba mwezi Mei na mwezi Novemba, wa 11 na wa 10 na wa 5. Kwa sasa tumeshaanza hivi tunavyoongea, ndugu mtazamaji, tumeshaanza kusajili watahiniwa wapya wa kufanya mtihani mwezi wa 11 na tumeanza toka tarehe 1 mwezi wa 7. Kwa sasa tunaendelea, lakini tunaweka na hitimisho kwamba kwa sasa wale wanaanza mara ya kwanza, basi itakapofika tarehe 31 mwezi huu wa 8, nafikiri tutasitisha, tutaendelea na wale ambao wanaendelea, tutaendelea mpaka mwezi wa 9. Kwa hiyo tunaendelea, na kwa nadharia hii itawasaidia sana, kwa hiyo tunawakaribisha.
Nikirudi kwa mkurugenzi, niambie katika utaratibu wa mlinganyo wa mtaala mpya na wa zamani.
Asante mtangazaji. Mlinganyo huu wa mtaala mpya na ule wa zamani, kwa Kiingereza tunaita ni conversion scheme. Ni utaratibu ambao tumeuweka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wale waliokuwa wanafanya mitihani kwenye syllabus ya zamani, kwa mfano labda alikuwa na masomo mawili matatu hajaclear, sasa mtaala mpya umeingia, lile somo lake alilokuwa amefeli linakuwaje? Kwa hiyo ni utaratibu mzuri sana ambao umeonyesha somo hili, kama labda hili somo lilikuwa hujaliclear, kwa mtaala huu mpya utafanya somo fulani, au somo hili mtaala wa zamani lilikuwa kwenye ngazi fulani, sasa limehamia ngazi fulani. Kwa mfano public procurement kwa mtaala uliopita ilikuwa professional stage 5, kwa mtaala huu mpya imeingia stage 4. Pia kwa mfano mtaala wa zamani ulikuwa na masomo matatu professional stage 5, lakini kwa mtaala huu mpya professional stage 5 ina masomo manne, limeongezeka procurement and supply chain risks management, ili kuweza kuwasaidia wataalamu wetu namna gani ya kuvijua viashiria vya hatari na kuweza kuviondoa katika mchakato wa manunuzi kabla havijatokea.
Sasa mkurugenzi, kama sijaelewa vizuri, inawezekana na watazamaji pia kwenye suala hilo wamekuwa wamechanganyikiwa kidogo.
Ndio.
Kama nilikuwa professional stage 4 na lile somo halikuwepo pale, sasa hivi niko professional stage 5, lile somo limerudishwa professional stage 4, unamsaidiaje huyu mtu?
Ndiyo maana ya conversion scheme. Kwa mfano kama mtu alikuwa yuko professional stage 4 na lile somo lingine ambalo angelifanya Novemba alikuwa amepanga kulifanya professional stage 5, lakini sasa hivi limerudi professional stage 4, wamepishana nalo hilo tayari, amepishana nalo.
Wamepishana nalo.
Ila kwa yule ambaye anakuwa amefeli somo fulani professional stage 4 na lile somo sasa hivi kwenye kulisiti kwenye professional stage 4 halipo, Conversion scheme imeelekeza, imeainisha ni somo gani mbadala atakalotakiwa kulifanya.
Kwa hiyo mtazamaji, usiwe na wasiwasi, wamekaa wametulia. Kuna kichwa pale cha mambo ya mtaala, kuna mkurugenzi wa mafunzo, wamejua kwamba wanafanyaje wale ambao umepishana nalo lile somo. Kuna jinsi wameweka kwamba kuna somo lingine ambalo linasaidia lile ambalo umepishana nalo. Haule, hem tuambie na wewe unalizungumziaje katika huu mlinganyo?
Asante sana mtangazaji. Kuweka mlinganyo kunawasaidia sana watahiniwa, hasa tunapofikia baada ya miaka 5 tunapobadilisha mtaala unapokuja mwingine. Kwa sasa mlinganyo huu uko vizuri sana na umeelekeza, lengo ni kumsaidia huyo mtu ambaye alifanya mitihani kipindi cha nyuma asiweze kukwazika na kuona kwamba labda yeye ameshapoteza matumaini kwa mtaala, kwa kuingia mtaala mpya. Mathalan labda ile stage labda aliyofanya basi hii haitambuliki, lakini kumbe kwa kuweka mlinganyo huu conversion scheme inamsaidia kwa maana kwamba ile kuwa fairness kwamba alipofanya somo hili sasa kumbe hizi alama zake ataenda nazo. Lakini nayo vile vile niungane na mkurugenzi kwa ile maelekezo ya kwanza aliyotoa, naye ina muda wake. Sio kwamba kwa kuweka mlinganyo huu basi anaweza kabweteka kule nyumbani kule akakaa tu asifanye mtihani. Hiyo naye ina muda wake. Huo muda wake uliowekwa hapo ni miaka 2 tu. Ndani ya miaka 2 kama hakuweza kufanya ile somo ambayo amerudia, ile somo ambayo amefeli kulingana na mlinganyo wa conversion scheme ambayo ipo, basi atahitajika sasa kufanya ile stage nzima. Kwa hiyo tunawaalika ndugu wanataaluma kwamba mfanye yale masomo ambayo unaona kwamba ulikuwa kwenye mtaala mpya wa zamani hukuyafanya. Tumia sasa mlinganyo conversion scheme ambayo tumeiweka kwenye mtandao wetu, ujaribu kuisoma, kuiangalia, basi uweze kufanya.
Kwa kwenye website yenu ipo.
Kwenye website ipo kwenye website, na kwenye website yetu akienda tumeiboresha sasa hivi. Kwa hiyo akienda kwenye forms aende sehemu ya mitihani. Akienda sehemu ya mtihani angalia tumeandika conversion scheme from old syllabus to new syllabus. Kwa hiyo akidownload ile inamuelekeza kila kitu. Kwa hiyo hata mtu wa mkoani sisi bado tunafanya naye kazi, kwa maana kwamba hahitaji tena kupiga tu simu kuuliza hapa somo langu limekuwaje. Akiingia tu kwenye mtandao wa Bodi ya Ugavi na Ununuzi, kila kitu kinajibiwa.
Hapo niwapongeze sana kwa hatua hiyo mliofikia. Mkurugenzi, nirudi kwako kwa swali moja kwamba mmesema kuna hizo stage mbalimbali au ngazi mbalimbali za mitihani, mkafika mpaka stage ya CPSP. Je, katika mambo ya ajira inatambulika au inamsaidiaje mwanataaluma?
CPSP, labda kwanza neno lenyewe kwa Kiingereza ni Certified Procurement and Supplies Professional. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huyu mtu ameidhinishwa kama mtaalamu wa manunuzi na ugavi nchini. CPSP ndio kigezo pekee kinachoweza ikamtoa mtu kwenye ngazi ya usajili ambayo ndio inampa majukumu mtu sehemu yake ya kazi, kutoka ngazi ya graduate category kwenda approved category and eventually kwenda kwenye authorized level. Kwa hiyo CPSP inatambulika na mpaka sasa. Kwa mfano ukipata CPSP, kwa mfano wale wanaotoka labda diploma, amefanya mtihani professional stage 1, 2, 3, 4, 5 mpaka CPSP. Akiipata CPSP ana haki ya kuitumia CPSP kuombea admission ya kwenda kusoma masters degree katika nchi hii, hata nje ya nchi. Kwa hiyo CPSP sio cheti cha taaluma cha mchezo mchezo, ni cheti pamoja kwamba kinakupa nafasi katika utendaji wa kazi, lakini hata katika kujiendeleza kitaaluma kinaweza kikakupaisha ukafika malengo yako ambayo ulikusudia.
Nashukuru sana. Nikirudi kwa Haule, najua bodi ya PSPTB hamna chuo cha kufundisha watu, hamna madarasa ya kufundisha watu kwa ajili ya kufanya ile mitihani yao kwa ufasihi zaidi. Je, mna hizi review centers ambao watu wanazijua wanaenda kufanya mitihani yao, au unazungumziaje swala hilo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Labda nikutoe wasiwasi, si kweli kwamba kama bodi hatuna sehemu kabisa ya watu kuweza kulelewa kitaaluma. Kama bodi sio chuo, ila tuna vituo vya maandalizi ya mitihani ya bodi, na hivyo vituo vinasajiliwa na bodi kwa sehemu zote ambazo tayari tuna wataalamu wale wa ununuzi na ugavi. Na anapotujiandikisha mitihani mtaalamu wa ununuzi na ugavi, kwa maana kwamba kutaka kulelewa kitaalamu kwa kupitia bodi yake, basi anahitajika pia kwenda kwenye vituo vya kujiandaa na mitihani, na vile vituo vimeshaelekezwa na bodi na vimeshasajiliwa na bodi na tumeshajiridhisha vya kutosha kwamba ni kituo ambacho Tunafikiri kina wataalamu wa kuweza kufundisha masomo husika na ngazi husika, lakini pia tunahakikisha kwamba hivyo vituo tayari vina vitendea kazi, kwa maana kwamba kwa kuangalia mtaala wetu, kwa sababu mitaala hii ya bodi ikishatengeneza, wadau wakubwa kwanza ambao wanaelewa na wataaluma wetu ni vyuo mbalimbali ambavyo vinatoa fani ya ugavi na ununuzi, lakini pia vituo vya kujiandalia vya kuandaa wanataaluma wetu kwenye mitihani viko karibu sehemu nyingi. Mathalan kwa mkoa wa Dar es Salaam tunavyo, lakini pia tunavyo mkoa wa Arusha, tunavyo mkoa wa Kilimanjaro, tunavyo upande wa Kigoma. Kwa sehemu hizi zote hizi watu wanajiandaa kwa maana kujiandaa kwenye vituo vya kufanya mitihani ya bodi.
Nikirudi kwa mkurugenzi wa mafunzo, kuna umuhimu wa mtu kuhudhuria kwenye hizi vituo vyenu hivi vya bodi review centers, au akikaa tu katika maktaba yenu ile nzuri akijisomea tu anaweza kafaulu mitihani yenu?
Ya, asante. Umuhimu upo ndugu mtangazaji, ni kwamba ni katika masuala ya kutahiniwa ni kosa kubwa sana kuamini kwamba unaweza ukaingia kwenye chumba cha mtihani na kufaulu hata kama una uwezo kiasi gani. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa watahiniwa wetu kuhudhuria mafunzo ya maandalizi katika vituo ambavyo vimeainishwa kama alivyosema ndugu Haule, na sisi kama bodi tumeshafanya uchambuzi rahisi tu, tunaona kwamba wale wanaohudhuria vituo vya review huwa wanafaulu kwa tunasema one sitting passing. Wanaweza kufanya mtihani kwa mara moja tu na wakafaulu walio wengi kuliko wale ambao wanakuwa sehemu ambazo hazina vituo. Kwa hiyo tumeweka msisitizo hata kwenye fomu kwamba mtahiniwa yeyote anayetokea maeneo ambayo tuna kituo tulichokisajili, fomu yake haitapokelewa bodi mpaka muhuri na sahihi ya kituo ambacho anafanyia review.
Na wale ambao hawapo maeneo wanaishi hakuna vituo vyenu mnaosaidia?
Wale sasa kama bodi tumewalink up na vyuo vilivyoko karibu. Kwa mfano, karibu vyuo vingi vinatoa mafunzo ya ununuzi na ugavi, na kila chuo walimu wao tuna contacts. Kwa hiyo tunawapa guide, tunawapa utaratibu wa kimaandalizi ambao bado unakuwa sio rasmi sana, kwa sababu kile wanakuwa hawana kituo kabisa cha kukutana, lakini angalau wanakuwa na mtu wa kuwaelekeza katika maandalizi yao ya mitihani.
Najua una mengi sana ya kuzungumza, lakini nikiangalia swala la muda hapo, wengine wananivuta shati wananiambia ongea na PSPTB tunaipenda, lakini muda tena tatizo. Tukirudi kwa Haule, hebu tuambie, kwa sababu wewe ni mratibu mkuu wa mtaala, una wito gani kwa watahiniwa? Sekunde 2-3 hivi tu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza, wito wa kwanza ni kuwataka watahiniwa kwamba kwa sasa watumie fursa. Bodi tayari tupo kwenye kipindi cha usajili wa mitihani. Hivi tunavyoongea watumie hiyo fursa waweze kujisajili na mitihani ya bodi, waweze kuelewa kitaaluma. Lakini pili, wale watahiniwa wote ambao walikuwa nafikiri labda wanaweza kukaa tu nyumbani wakafaulu mitihani ya bodi, sio hivyo. Wachukue fursa waende kwenye vituo vya maandalizi ya mitihani, kwa sababu kule atakutana na wanataaluma wengine. Kwa hiyo moja ya kazi ya mitaala yetu, kwa sababu mitaala yetu ni ile ambayo inamjenga mtu kwa umahiri, inamjenga mtu kwa maana kwamba pia ya kuwa na network na wanataaluma wengine ili kuweza kubadilishana ujuzi. Kwa hiyo sehemu pekee ya kuweza kubadilishana ujuzi basi kwenye hivi vituo. Kwa hiyo nichukue wito kwa watahiniwa wote Tanzania nzima, kwa muda huu watumie muda kwa usahihi, wajisajili na mitihani ya bodi, na sisi tupo kwa ajili yao.
Tunashukuru sana. Sekunde 5, mkurugenzi wa mafunzo Godfred Mbaji, hebu tuambie wito wako ni nini kwa watahiniwa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama alivyosema mratibu mkuu wa mitaala wa bodi yetu ni kwamba pamoja na kuwapa wito wa kujiandikisha kwa ajili ya mitihani, ninawaomba sana sana watumie website ya bodi yao. Kwenye website ya bodi taarifa nyingi sana tunaziweka pale. Kwa hiyo ni vizuri wao wanazungukia kwenye website, wao wanaangalia bodi imeweka kitu gani kipya kinachowahusu wao kama wanataaluma.
Unaweza kuwakumbusha website ya bodi?
Ndio, website ya bodi ni www.psptb.go.tz. Kwa hiyo akifungua tu ile website anaweza kaona habari zinazojitokeza, anaweza kaenda kwenye upande wa forms, akaangalia utaratibu wa mitihani, utaratibu wa usajili na vitu vingine. Lakini kitu kingine, ndugu mtangazaji, naomba niongee kitu cha muhimu sana. Nawaomba watahiniwa wetu na wanataaluma wote, pale wanapokuwa na inquiries, wanapokuwa na kitu wanachokiulizia bodi, wanapoandika barua, tunaomba wao wanaweka email zao Na namba zao za simu. Inaturahisishia sana kuwafikia kokote walipo.
Nashukuru sana mkurugenzi wa mafunzo Godfred Mbaji.
Asante sana.
Tutakaribisha tena na tena katika ofisi zetu, katika studio zetu za Ongea na PSPTB. Mtaalamu wa mambo ya mtaala, nimekubali sana kwa sababu unayozungumza naona umetulia sana, unataka kuendelea kusema mengi na mengi sana. Najua ndani ya miaka 5 ijayo utaniambia tena kuna mtaalamu mwingine tena. Umeshasoma fursa, unaleta vitu kama hivyo. Langu jina Shamim Ali, mtangazaji wa kipindi hiki. Siku nyingine, muda na wakati kama ukumbuka tu, tuko hapa kwa udhamini mkuu wa Orcadeco. Fenicha za nguvu ni Orcadeco. Mwingine wataka kudhamini kipindi chetu, namba zetu ziko hapo. Na kwa wale wenye maoni na ushauri, ingia katika email zetu, tutumie ongea@psptb.go.tz. Na kupenda na kujali, kwa heri.